Wana Simba wote ambao wamehudhuria katika tamasha hili. Hili ni tamasha ambalo nafikiri itachukua muda mrefu sana kuvunja rekodi yake. Yaani ngumu sana kuvunja rekodi yake sababu ya watu wengi, alafu utulivu wa hali ya juu, nidhamu kama ilivyo katika kitengo changu mimi cha nidhamu. Watu wa Simba wana nidhamu ya hali ya juu, hamna tukio lolote la ovyo ambalo limejitokeza. Kwa hiyo tamasha limekuwa zuri. Kuhusu timu ya mpira, mimi nimeridhika kwamba ni timu nzuri, kwa sababu leo ndo mechi yao hasa halisi. Zile mechi zingine zilikuwa ni mazoezi tu, lakini leo ndo ilikuwa mechi halisi haswa ambayo pia mbele ya watu, kadamnasi ya watu wengi. Inaonekana kwamba kocha ameweza kuitengeneza vizuri timu yake, na kama kuna mambo ya kurekebisha ni machache kati ya leo na tarehe 8. Akirekebisha kidogo tu, inaonekana hii timu itakuwa ni timu ya kihistoria, itakuwa ni timu kubwa sana. Mimi naamini Simba wanarudi tena katika ule ufalme wao kwa hii timu hii. Kwa hiyo mimi nafikiri tupongezane sana wana Simba, tuwapongeze wananchi, na pia tunampongeza sana Mama Samia alipokuja kuongea, kutupa moyo. Sema kweli yule mama ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri mambo yetu yanakwenda vizuri, alafu amani pia lazima tujipongeze. Nchi yetu amani. Hebu angalia umati kama huu, alafu angalia kama kuna nchi nyingine ingekuwaje. Leo safi, hata mtu kuzimia tu hakuna. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, naona tamasha limefanikiwa, na nyinyi waandishi wa habari mmesaidia sana kuisukuma Simba. Pressure, pressure, pressure. Oh.
TV3. TV3. Game on.